Karibuni sana kwenye channel yangu. Kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare, au sio guys? Anyway, so leo ninataka kuongelea kidogo jinsi gani ya kutumia apple cider vinegar kwenye kupunguza mwili. Yes, wengi sana wamejaribu kunitumia maswali ya kila ninavyoposti mara nyingi picha zangu siku hizi mnanitumia maswali, Mama Franjo ulipunguaje, ulipunguaje? Japo nimejaribu kuambia lakini wengine hamwamini. Anyway, so baadhi yenu mkawa mmeniuliza kama nimeshawahi kutumia apple cider vinegar na je, imewahi kunisaidia kwenye kupungua. Iko hivi. Watu wengi sana naweza kusema kama tunadanganyana. Utasikia kuna dawa ya kupunguza unene, kuna dawa sio kufanya nini, sio dawa ya nini, lakini ukweli ni kwamba hizi dawa nyingi nyingi wapo hazipunguzi unene, isipokuwa hizi dawa au ukichanganya pamoja na hii apple cider vinegar, kazi yake ni kuchoma mafuta mwilini. Inachoma sana, tofauti na mtu ukiwa umekula tu chakula bila kunywa apple cider vinegar au bila kufanya chochote. Ikishachoma mafuta mwilini, sasa unachotakiwa sio tu unywe alafu umekaa tu kwenye kochi au unakunywa alafu unaendelea tu na shughuli zako tu za kawaida. Hapana guys, huwezi ukapungua kwa kunywa tu hii, yani unakunywa tu alafu basi 9. Wengi wengi wa watu huwa hawasemagi ukweli, lakini ukweli ni kwamba kwa mimi binafsi kitu nilichokiona hii apple cider vinegar kwa muda niliotumia ni kwamba ukishakunywa hii apple cider vinegar mwili unapata joto, inachemsha mwili. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, kwa sababu imeshachoma mafuta, unatakiwa ufanye mazoezi. Kama huwezi kufanya mazoezi, basi ukimbie au ufanye kitu chochote ambacho kitakufanya wewe utoe sasa ile mafuta ambayo yamechomwa mwilini. Sasa unakuta mtu labda kama mizunguko yako ni michache, labda tu ni ya kwenye nyumba, na mtu labda una gari, ukitoka kwenye nyumba unaingia kwenye gari unaenda supermarket unanunua vitu, ukirudi huwezi kupungua. Hata kama utapungua ni kwa kiasi kidogo sana. Kama uniamini, nunua hii apple cider vinegar, sawa? Ndani ya mwezi mmoja huo unakunywa, alafu unafanya mazoezi ya nguvu kama utaweza. Na sio mazoezi, uhitaji hata mazoezi. Kimbia tu. Yaani kimbia. Yaani usihangaike kufanya sio mazoezi, sio kukata nini, sio kukata tumbo, sio kukata kichwa, sio kukata nini. Wewe kunywa hii alafu kimbia nusu saa tu kwa siku, kila siku ndani ya mwezi mmoja, alafu utaniambia. Lakini sasa hiyo ni kitu kimoja ambacho nimependa kushare kwa sababu ya video nyingi nimeshaona hapa, oh, mimi nakunywa apple cider vinegar kila siku ndio maana napungua, watu wanavyoshare, lakini si ukweli guys. Mimi binafsi naweza kusema si kweli. Either huyo mtu ana mizunguko mingi ambayo inamfanya automatic awe anabani yale mafuta bila mwenyewe kujijua, ndio maana anakuwa anaweza kupungua kwa kunywa tu hii. Umeona? Yes, kwa nyinyi mnaotafuta kupunguza mwili ndio hivyo guys. Najua sio kazi rahisi, lakini ndio hivyo. Mimi binafsi ambacho nimekishuhudia kutokana na apple cider vinegar, nunua apple cider yako vinegar, kunywa, lakini usikae tu. Usinywe ukaenda ukalala tu, usinywe ukaenda ukatulia tu kwenye sofa, hautopungua, au hata kama utapungua ni kiasi kidogo sana. Lakini hii pia inakuwa inaendana na ulaji wako wa chakula. Naona kwa nini wanasemaga watu unywe asubuhi, asubuhi kabla hujala chochote? Kwa sababu unapokunywa hii, kama mtu wewe una, si nielezeaje, kama unakunywa hii huwezi ukajisikia tu hapo hapo umetoka kunywa hii unaenda unakula tena chai, mamikate, vipolo nini, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu hii unavyokunywa inakuwa inaondoa kama hamu ya kula kwa kiasi fulani. Kwa watu wengine kama mimi itaniondolea hamu ya kula. Nikinywa hii sasa siwezi kula labda pengine mpaka mchana au hata jioni, kwa sababu yani inakuwa kama sijisikii vizuri, na hiko ndio pia inasaidia kwenye kupunguza uzito, kwa sababu itapunguza ile kula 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 kula. Unaona? Au hata sio kula kula, ila kula kwa muda huo huo mchache, kwa ule muda wa asubuhi. Kwa hiyo itakuwa imekupunguzia muda ule wa kula kula hivyo. Yes guys, kwa hiyo ndio hivyo nimetaka kushare na nyinyi. So mimi nimeshakunywa hii hapa sasa hivi asubuhi, naenda kufanya mazoezi, na mimi sio mtu wa mazoezi na wala mimi sio mjuaji wa mazoezi, ila tu nafanya kwa ajili ya kupasha mwili wangu moto kama nilivyosema. Nishakunywa hii, so naenda kupasha mwili wangu moto. So guys, karibuni. Kama naona tip yoyote ya kusaidia kwenye apple cider vinegar, basi unaweza kucomment hapo chini, au kama ushakunywa ushatumia, tuambie wewe umefanikiwa kwa njia gani, comment hapo chini. Yes guys, so let's go. Ngoja kwanza ni kiuno umeniambia kisishike.
Kekusi yani hapa. Usikiweke hivi juu, kiweke hivi chini. Jitahidi utaikata.
Fanya pasta.
Sasa sio kufanya pasta.
Siendi naenda
Basi